Wazazi na walezi wameaswa kuzingatia siku 1000 ili kuweza kulinda afya ya ukuaji wa mtoto pale anapokuwa tumboni na baada ya kuzaliwa. Hayo yamebainishwa na Monica Auko ambaye ni afisa lishe hospitali ya halmashauri ya mji wa Tarime wakati akizungumzia matumizi sahihi ya vyakula ili kukuza afya ya ubongo wa mtoto.
Kwa sababu siku 1000 ndiyo msingi wa maisha ya mtoto, na hizo siku 1000 zinaanzia pale mama anapokuwa mjamzito mpaka miaka 2. Katika kipindi hiki, tukianza na ujauzito siku ya kwanza, mama anapokuwa mjamzito anatakiwa aanze kuhudhuria kliniki mapema ili aweze kupata ushauri, na huyu mama atatakiwa anakula vyakula ambavyo vinatoka kwenye makundi yale matano ya vyakula, ikiwemo kundi la kwanza vyakula vya nafaka, mizizi na ndizi. Kundi la pili la vyakula jamii ya mikunde na nyama. Kundi la tatu mboga mboga. Kundi la nne matunda, na kundi la tano mafuta asali na mafuta na asali. Katika vyakula hivi mama anatakiwa ale hivyo vyakula, anaweza akala vyakula anavichanganya ili mradi ahakikishe amekula hivyo vyakula vyote kwa pamoja. Kwa mfano, mama anaweza asubuhi akanywa labda uji, akala labda na muhogo. Baadaye mchana amekula labda ugali na dagaa, akaweka na mboga za majani. Pia labda usiku akanywa labda maziwa, pia bila kusahau na maji. Hapo mama anakuwa amepata mlo kamili. Lakini wakati huo pia mama anatakiwa ndani ya ile miezi 3 ya mwanzo apate muda wa kupumzika, kwa sababu miezi 3 ya mwanzo mama akifanya kazi nyingi inaweza kusababisha ujauzito ukatoka.
Monica anasisitiza mtoto kutumia maziwa ya mama pekee kwa kipindi cha miezi 6.
Mtoto anatakiwa anyonyeshe ziwa moja ndani ya dakika 15 mpaka 20 bila kuhamishiwa ziwa lingine. Mpaka hilo maziwa atakapokwisha kwenye ziwa moja ndipo atakapohamishiwa ziwa lingine. Na jinsi mama anavyomnyonyesha mtoto wake mara kwa mara ndipo maziwa mengi yanavyojitengeneza.
Je, elimu ya matumizi sahihi ya makundi matano ya vyakula inawafikiaje wanawake? Monica anaeleza.
Elimu hii mara nyingi tunajitahidi kuitoa mara pale wamama wanapohudhuria kabla hawajaanza kutoa matibabu. Na pia sasa hivi kuna siku ambayo inaitwa siku ya afya na lishe ya mtaa. Tunakwenda mtaani, tunatoa elimu ya lishe, alafu tunapika vile vyakula. Kwa hiyo tunafanya kwa vitendo.
Rehema Dickson ni mkazi wa wilaya ya Tarime, anasisitiza swala la wenza wote kushiriki kliniki ili kupatiwa elimu juu ya kutunza mtoto awapo tumboni na baada ya kuzaliwa.
Ikifika kwenye hatua za kuanza labda kliniki, inatakiwa baba na mama mshirikiane mwende kliniki kwa pamoja, maana kuna vitu vya kuangalia kwa baba na kwa mama ili visije vikamdhuru mtoto akiwa tumboni.
Sababu ya wanawake kupewa majukumu mengi zinatajwa kunyima haki za watoto hususan katika unyonyeshaji. Fidelis Mahende, mkazi wa Binagi, anasema kuwa sasa wanaume wafike hatua wasaidiane katika malezi na makuzi ya mtoto.
Wajibu wetu kama sisi wanaume tunafika mahala tunawapa wanawake kazi nyingi sana, kusahau hata kuwanyonyesha watoto ambao wako chini ya miaka 6. Na kiukweli inatakiwa mtoto anyonye miezi 6 bila kupewa chochote. Wakati mwingine mama anashindwa kumnyonyesha, anamweka chini. Sasa akishamweka chini kazi zinakuwa ni nyingi hadi anasahau hata kumnyonyesha mtoto. Ana kazi ya shamba, atoke hapo aende kuchunga, bado kuna mahitaji mengine. Ushauri wangu, wanaume tufike mahala tubadilike, tuwape thamani wanawake, nao wanahitaji kupata muda wa kupumzika na kunyonyesha watoto kwa wakati.
Aidha, James Nyonyo ni mmoja wa wanaume ambao wanahudhuria kliniki kwa ajili ya kupatiwa elimu na mwenza wake. Anasisitiza serikali kuongezea huduma za afya karibu.
Nimehudhuria kliniki ili kutimiza majukumu ya baba kama mume. Nimekuja kliniki kumsindikiza mke wangu ili tuweze kupata huduma iliyo bora na kuweza kumsaidia mke wangu aweze kuhudhuria vizuri kliniki. Ningependa kuwashauri wanaume ambao ni wazazi Wahudhurie kliniki, kwani unapofika kliniki unapata mawaidha mbalimbali yanayoweza kumjenga mama kisaikolojia na mtoto kukua vizuri tu. Ningependa serikali iweze kutusogezea huduma mbalimbali za kliniki kwa kina mama hususan vijijini, waweze kuongeza vituo vya afya ili kusudi mama aweze kupata huduma iliyo bora na karibu.
Serikali ya Tanzania kupitia sera ya afya 2007 imewekeza sana katika kuboresha uhai wa mtoto kupitia utoaji wa huduma bure za afya kwa akina mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5, ambapo mkakati wa taifa wa kuboresha afya ya uzazi, mtoto na vijana nchini Tanzania 2016-2020 umeweka mazingira wezeshi ya kupunguza magonjwa, vifo vya kina mama, watoto wachanga, watoto na vijana kwa kutoa huduma bora, endelevu na jumuishi zinazowafikia watu wote katika ngazi mbalimbali za utoaji wa huduma katika vituo vya afya na kwenye jamii. Mwandaaji wa habari hii ni Frankius Cleophas na kusoma kwako nami Margaret Daniel.